Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League, mchezo wa mzunguko wa pili ligi kuu ya NBC katika duru la lala salama ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa wadau wanao ifuatilia ligi kuu ya NBC, basi ni mchezo ambao utakwenda kuchezwa Februari 2 mwaka 2025, ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Tabora United wakiwa wenyeji katika uwanja wa nyumbani wa Ali Hassan Mwinyi uliopo Tabora majira ya saa 10 jioni, ambapo Tabora United watakwenda kuialika Simba Sports Club kutokea katika jiji la Dar es Salaam, ambapo mchezo huu ulikuwa ukisubiriwa na wadau wengi wa soka kwa sababu ukiangalia Tabora United ni klabu ambayo kwa sasa imejipata. Ukiangalia katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, Tabora wapo katika nafasi ya 5 wakiwa wamecheza mechi zao 15, wameshinda michezo 7, wakitoa sare michezo 4 na kupoteza michezo 4. Tabora United wamefunga mabao 19 na wao kuruhusu mabao 19. Kiufupi goal difference ni 0, wakiwa na alama 25 katika nafasi ya 5 ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini mchezo una pressure kwa sababu Tabora wanakwenda kukutana na Simba ambao kwa sasa wamekuwa wakali mno. Simba katika msimamo wa ligi kuu ya NBC wanaongoza ligi kuu ya NBC wakiwa wamecheza michezo 15, wameshinda michezo 13, sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Simba Sports Club wamefunga mabao 31 na wao kuruhusu mabao 5, goal difference ni mabao 26 wakiwa na pointi 40 kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Tabora ni klabu ambayo imegawa dozi kwa klabu ya soka Yanga, kwa klabu ya soka ya Azam Football Club. Ni klabu ambayo imeonyesha umwamba wake kwa sasa msimu kwa kuweza kutoa dozi kwa vilabu vikubwa. Kwa hiyo tunaona ni mchezo wenye pressure ya aina yake. Hata ukiangalia head to head, Simba na Tabora wamekutana mara tatu, katika mara tatu mnyama Simba ameshinda mara zote tatu. Kiufupi, Tabora haijawahi kuambulia sare wala ushindi mbele ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Na mechi ya mzunguko wa kwanza ilichezwa katika uwanja wa KMC Complex, Simba walishinda bao 3-0. Kwa hiyo sasa ni mchezo ambao unasubiriwa kila mtu akiwa na matamanio kuona nini ambacho kitakwenda kutokea katika mchezo huu. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba, unaamini klabu ya soka ya Simba Sports Club itakwenda kuibuka na ushindi mbele ya Tabora United? Like video yetu, alafu tuende kwenye comment section katuambie wewe unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi kuelekea katika mchezo huu wa ligi kuu ya NBC dhidi ya wanyuki hawa Tabora United. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya Tabora United, mtaalam kocha mkuu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Fadlu Davids ameweza kutangaza jeshi lake la kwanza ambalo litakwenda kuivaa klabu ya soka ya Tabora United. Kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni golikipa mwenye clean sheet nyingi katika ligi kuu ya NBC Musa Kamara Pinpin akiwa na clean sheet 13 katika michezo yake 15 ambayo amecheza. Kwa hiyo Musa Kamara atakwenda kusimama katika milingoti mitatu. Eneo la fullback namba 2 atakwenda kuanza Shomari Kapombe, show me the way. Fullback namba 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala. Center back namba 4 klabu ya soka ya Simba wanatarajia kuanza na Che Malone Fondoh, ukuta wa Eriko, huku center back namba 5 ni Abdurazak Hamza, kitasa ikispare ambacho kinafanya vizuri katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Eneo la kiungo namba 6 klabu ya soka ya Simba Sports Club wanatarajia kuanza na Yusufu Kagoma, miongoni mwa nyota ambao wanafanya vizuri katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Winga namba 7 klabu ya soka ya Simba watakwenda kuanza na mkandaji Kibu Dennis Prosper Mnorway, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri katika kikosi cha Simba Sports Club. Lakini eneo la kiungo nambari 8 klabu ya soka ya Simba wanatarajia kuanza na MT midfield teacher Fabrice Luamba Ngoma, mshambuliaji kinara ambaye atakwenda kuongoza safu ya ushambuliaji ya klabu ya soka ya Simba ni Leonel Christian Ateba Mbida, miongoni mwa wachezaji ambao nao pia wanajituma sana katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini eneo la kiungo namba 10 klabu ya soka ya Simba Sports Club wanatarajia kuanza na Jean Charles Ahoua, huku winga namba 11 Klabu ya soka ya Simba Sports Club wakienda kuanza na Elie Mpanzu Kibisawala. Kwa hiyo tunaona hicho ndicho kikosi cha mnyama dhidi ya Tabora United.